So elimu, ulienda shule, wewe ni msomi?
Yeah, nimeenda shule. Sio msomi lakini nimeenda shule. Nikasoma darasa la kwanza Castle Hill. It was 1963. Darasa pili 1962. Darasa la pili ikawa 1963, lakini nikasogezwa mbele. Kwa sababu najua mimi nimetoka nimeshasoma Quran. Najua alif b t th. Kwa hiyo nilibadilisha tu nikawa na akili kuliko mwanafunzi wote. Kwa hiyo nikaonekana mimi ni genius. Nikapelekwa darasa la tatu. Mtihani wa kwanza la tatu.
La tano au la tatu?
Mtihani wa kwanza akanishinda, mtihani wa pili nikawa wa kwanza. Nikawa nishakuwa tena mkubwa, nimemkumbuka mama, nimeshasoma Qur'an. Mama akasema bwana huyu arudi Dar, nikarudishwa Dar. Sasa ile magombano, kumhamisha huku kumhamisha, mwaka 64 mimi sikusoma. Yaani nisoma tu miezi mitatu kwanza, kwa hiyo mpaka ile inakuja kufika uhamisho Dar, shafika Desemba. Kwa lakini kuna bwana mmoja wakati huo ndo Mwalimu Nyerere katoa amri kwamba mtoto alokaa mwaka mmoja nje ya shule asome. Lakini hapana, bwana mmoja anaitwa Bavu na jina yake namkumbuka, alikuwa nadhani ndio katibu mkuu wa elimu Tanzania au mkoa wa Dar es Salaam. Ilikuwa hapa ambapo ni City ya zamani hapa ilipo City Radio hapa. Akasema huyu ni mdogo sana. Mimi nafumba macho, mimi nampeleka. Akanipeleka, akamuuliza babangu nimpeleke shule gani, nimpeleke Indian School. Wakati Indian School ni Kisarawe Street pale. Pamoja na Olympia ambayo inafanana na Kisarawe Street. Zilikuwa Indian School, nikapelekwa pale. Sasa kupelekwa pale watoto wa Kihindi kibao, English English. Unaambiwa sit down, unaambia yes, huku umesimama. Ilikuwa tabu.
Kwa muda lakini.
Kwa muda baada ya miezi mitatu tu nikawa mzuri sana. Kwa sababu kulikuwa na Mrs. Kasam. Alikuwa ananipenda sana, mwalimu wangu wa darasa la nne alikuwa Mrs. Dirisha, alikuwa Mnyasa. Lakini mwalimu wangu wa English pale alikuwa Mrs. Kasam. Akaanza kunipenda, sio kwa sababu alimuona babangu ananipeleka pale Giant na manywele nywele yake, alikuwa huyu ndugu yetu. Sasa akawa ananiita sometime watu wakienda TP, msipeleke, bring them. Anza kunifundisha English. All muda mchache tu nikawa nimeshatoka. Baadaye nikaanza kujifunza kuandika, nikaanza kuwa mzuri. Nikaanza kuwa mzuri mpaka darasa 7 naongea kabisa. Na hii ndio kaja kuwasaidia kina Banana. Unajua kina Banana wamesoma shule ya kawaida, taasisi. Lakini mimi nyumbani kwa sababu nilifika wakati nimegombana kidogo na mke wangu, nikawa nawasemesha Kiingereza makusudi tu. Oral. Wakadaka. Baada ya muda Maunda tena kando sinema kiangalia na nitafsiria mimi. Oh, nikitafsiri unakosea. Naona English ishakutoka. Hata Banana bana. Nikianza kwa tafsiria sasa hivi unakosea hapa. Sio hivyo hajasema umesema no, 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 no. Yeah.
Eti English isha kutoka.
Yeah, so it ishatoka.
Baada ya primary ulienda sekondari?
No. Nilichoka sana. Nilipofika darasa 7 kwa sababu mimi nilikuwa mwanamuziki. Nilikuwa namuimbia mamangu zaidi ya masaa 3 kwa siku, mama anafurahi. Naimba sana nyimbo za Kizungu. Sasa nilipoenda Mwanza likizo mwaka 68. Nikaenda siku hiyo nimekaa 69 naingia na karibia kurudi Dar es Salaam. Nikaenda kwenye bugi Jumapili ndo mabugi yanaanza.
Mabugi, like disco, right?
Ya kama live sio disco, live band. Fika pale wanapiga nyimbo moja I Feel Alright. Hiyo nyimbo mimi nimeshaikariri siku nyingi ya James Brown. Nikapanda tu they call me James Brown. Hey, hey, I feel alright. Hey, Sasa basi wow. Ni wale Wakongo wa lazima habari. Wakanibembeleza sana, nikamwambia bwana mamangu. Ule babangu alikuwa ananipenda sana na ile kwa sababu mamake achana naye. Mwacha afanye muziki. Mamangu aliuliza kama huyu anajifunza carpentry bwana, mwacha ajifunze ufundi afu atasoma. Babangu huko akaja juu, umemuuza mtoto wangu. Kwa yule jamaa unajua hawapendanagi. Yule babangu Mwanza ndo alizaa na mama kwa sababu kwa mume wa mama. Kwa hiyo huyu mzee wa jamaa mtoto wangu. Mbona no, anajifunza kazi moja ajifunze. Nitamfundisha makeni sababu no, mwacha. Ndio nikawa mwanamuziki. Miaka 5 nimekaa Mwanza stoki, baba hasemi na mimi, mama nitafuti, nimekaa. Baadaye nikawa nimeenda Marajazi wakati bendi ile ya Spapeo anaenda Zambia. Nikawa Marajazi. 1973 kwa April.
Maisha yamebadilika kiasi gani? Kwa sababu uzuri ni kwamba wewe navyofahamu mimi umekuwa na watoto wako.
Yeah.
Kuna story mwanzo ulikuwa unanipa jinsi ambavyo ulikuwa unalala nao chumba kimoja mpaka watu wanashangaa kwamba oh, huyu mzee vipi?
Yeah, it's true. Yeah.
Mbona analala na mtoto wake wa kike na wa kiume na huyu wa kike anakaribia kukua kabisa. Yani inakuwaje?
Yes.
Maisha yamebadilika kiasi gani kutoka kipindi kile cha wewe kwenda Mwanza na kuimba wimbo wa James Brown ukawaacha watu wao mpaka sasa hivi ambapo watu wanatengeneza pesa kwa mtu kusikiliza tu mziki kutoka kwenye simu yake au kompyuta yake?
Maisha yamebadilika sana. Kwa sababu wewe ni kwamba mimi nimeajiriwa tarehe 1 mwezi wa 11 1973 katika Jeshi la Kujenga Taifa kama cadet guide, yani kiongozi mwanafunzi. Namba zangu zilikuwa wakati ule ilikuwa cadet, yani C7776. Ilikuwa operation, maana unajua mwanajeshi lazima utaje upilo ingia jeshi. Ilikuwa 5 miaka 19. Yani tano toka imeanza ili ilikuwa mwaka 19, mwaka 75. Ndio mimi nimeingia jeshi. Mshahara wangu wa kwanza ulikuwa shilingi 450. Usiseme elfu. Shilingi 450. Ulikuwa unafanana na mshahara wa mwalimu wa grade A 1973. Tarehe 1 mwezi wa 7 1975, wale ambao tulikuwa tumeajiriwa JKT tukapewa nafasi ya upendeleo tukaajiriwa tena na TPDF. Namba yangu ikabadilika ikawa MT 18003. Kwa sababu nilimalizikia jeshi kama sergeant, siwezi kutaja vyeo vyote vya kutia. Sergeant Zahir Ally Zorro, MT 18003, Sergeant Zahir Ally Zorro. Nikaajiriwa hivyo tarehe 1 mwezi wa 7 1975. Umenisikia? Kwa hiyo tukawa sasa chini ya TPDF, najua marupurupu kibao, hela nyingi. Lakini hela nyingi mpaka inafika mwaka 79 mshahara wangu ulikuwa shilingi 1500.
Efu?
1500. Usiseme ni shilingi 1000 hii 1000. Kwa sababu mwalimu alikuwa anapandisha hela kila mwaka. Kwa hiyo 74 ndo ambapo kabisa nilikuwa kazini. Kufika ule wakati wa leba akapandisha 100. Mshahara wangu kwa 550. Hivyo hivyo anapandisha, anapandisha, zikaja trade as an infantryman, zikaja trade as a musician mpaka 1500. Mwaka 1980 mshahara wangu ulikuwa 2500. Mpaka naacha jeshi, naamua kuacha kazi mimi mwenyewe tu kwa kuamua kuacha kazi, kwa sababu mama alishapata diabetics, akawa anahangaika Dar es Salaam, nikaona no, no. Kwa hiyo mwaka 89 tarehe 23 Februari nikaacha jeshi, inaitwa FOD. Nikaingia Bende Sambuluma.
Hiyo transformation sasa ya kutoka kule ambako wewe ulitoka mpaka huku ambako sasa hivi tupo.
Nitakwambia baadaye.
Nataka kujua hiyo gap kwa maono yako, kwa sababu umeona vitu vingi, umeona
Maono ya kwamba kwanza kabisa ni hilo swala la salary. Ujue salary imekuja kubadilika miaka hii. Leo unasikia mtu kama labda private anakaribia kupata 1.5. So life has changed. Private wa jeshi kama anaanza kupata 1.5, sergeant akapata hela kama. Unajua sasa maisha yamechange. Unajua sasa nchi yetu imeendelea. Kama leo unaweza kukuta mwanamuziki wa Kitanzania anaenda Ulaya ana sign $300,000 for one performance. Life has changed. Maisha yamechange sana, yani tumeendelea sana. Namshukuru Mungu kwamba I'm still around. Nina uwezo wa kutengeneza nyimbo nikazipeleka katika hizo platforms nikapata hela, kwa sababu kwenye platform hakuna haja ya promotion. Ni wale wenyewe wa platform wanaweka pale, mtu fulani kuweka nyimbo zake hapo, watu wanaingia na streams wanasikiliza, kama nyimbo nzuri watu wanapenda. Na sasa hivi kwa mfano kueleza, Bongo Flava has changed again. Sasa hivi sio tena wale ambao ni maarufu sana. Kuna mtu tu anaimba kanyimbo kake kadogo anasikika, niwe titi niwe nini, watu wanatoka. Au ule nilokuambia aloimba ile singeli siku moja ninunue NS niwalingishie chupa.
Anaitwa Miki.
Watu wajui. Kwa hiyo mtu wetu kwa ajili ya nini? Unajua, kwa hizo mnasema nini? Platforms. Platforms zinaweka watu katika maisha mazuri.
Still inabidi upromote, lakini yani yeah.
Ya promotion ni muhimu, lakini kuna kanyimbo tu kakishatoka. Sasa unafikiri umemwita Mike ana promote? Haja kufanya promotion. Nafahamu mtoto wote Mike. Haja kufanya promotion. Sidhani. Inatokezea.
Tuseme kama ngoja, kuna mtu mmoja anaitwa Meja yuko Kenya. Alitoa nyimbo yake ile kwangu sijui Kongo sijui nini. Utapeana utawezana, unakumbuka? Kuna msichana mmoja Mombasa tu ile nyimbo ile vibe ikambeba akairudia ile katika kama challenge, wakati wa challenge sasa sijaanza. Ile nyimbo ikapanda sana. Sasa Meja amekuwa kuna muziki mkubwa Kenya. Hata juzi katoa nyingine, mamangu ananibembelezaga sijui nyimbo mapani. Na vitu kama hivyo. Maisha yamechange.
Unajisikia pengine ungetamani kuwa kwamba labda wewe kwa kipaji chako ambacho ulikuwa unacho wakati unaanza, pengine ungezaliwa miaka hii, saizi wewe ndio ungekuwa Mickey Singer pengine?
No. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja mwanangu, SalamaJabir. Hakuna mwaka ambao binadamu aliye hai unagota kwamba huyu hawezi kumake it. Mtu anaweza kuwa na miaka 90 afu akatusua tu akashinda bilioni 1 bila sababu za msingi.
Akatusua.
Mtu mmoja sijui hapa alichukua juzi bilioni 1 bila sababu, kwa sababu yani ni Mungu.
Alibeti yule.
Kwa hiyo haina sababu. Kitu unachotakiwa umuombe Mungu kila siku uwe na afya bora. Msikie, uwe na afya bora na akili iwe timamu.
Lately umekuwa mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kusimamia kuleta mdundo katika nchi yetu, sounds zetu zile zijulikane, mirindimo, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Mirindimo tuseme. Yeah.
Na ukiniuliza mimi nitasema ni chaguo sahihi kwa sababu umezaliwa, umekuwa, umeona na unaendelea kuona mpaka leo.
Yeah. Yeah.
Kwa haraka haraka tu, unadhani tunaweza tukafanikiwa? Kuna sababu ya kufanya hivyo?
Sababu ipo na nia ipo. Ni kitu kidogo sana, ila ukichukulia kwa mtazamo hasi ni ngumu sana. Ni kufanya kitu fulani sio with a difference sana kutoka Bongo Flava. Na ndio maana tuko na P-Funk, tuko na Master J, tuko na Matlu ambaye ni mtaalamu wa variety of music, umesikia? Na wale jamaa wanafanya kazi sana, na tuko na Mbox ambaye ni nani yule producer wa Wanene. Sasa unakuta kwamba tunatakiwa tufanye kitu, tuwaombe vijana mmoja mmoja wajue hivi. Kama kile kitu kitafana, sama kutakuwa na genre fulani. Umenielewa? Wale vijana watarudi pale kutengenezwa muziki aina ile. Mradi watu wapende, na sio kwamba watu tu wapende. Kama taifa tuwe na showcase, kitu cha kushowcase. Umesikia katika unajua, ngoja nikwambie, wanamuziki wanakuwa sana. Kila siku duniani kuna concert kubwa zinafanyika duniani ambazo mwanamuziki mmoja mmoja anaweza kuperform, wanateuliwa kwenda. Mara nyingi wanaenda watu wa contemporary music kwa sababu you're just paying one guy na sio so big, lakini akina wa Lokua Kanza. Sasa nafasi kama zile huwezi kumpeleka mtu kama let's say Diamond au Konde Boy au Alikiba, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu katika concert za hivyo wanalipa labda kati ya $3,000 air ticket and all found kwenye hotel, unakaa hotel nzuri, umesikia? Hasa kule anatakiwa ni upcoming artist. Tunatakiwa tutengeneze contemporary song pia, tuwatafute vijana wadogo wanaoimba, tuwaingize katika ule mfumo wa contemporary. Contemporary zikisambazwa katika dunia, vijana wataenda kupiga katika yale majukwaa. Somehow na vijana wengine wataona this is the loophole tu ya kutoka. Ni vyema kupata hela nyingi sana kwa wakati mmoja, lakini je, ni vyema upate hela alafu ufike wakati upate hela? Kwa sababu wako wanamuziki katika Bongo Flava hii walikuwa wanapiga hela, sasa hivi they don't know how to make money, na sio wazee hata kidogo. Lakini unapokutana nao, unapoangalia macho yao, kama wewe ni binadamu ambaye unamfahamu Mungu, machozi yanakulengalenga moyoni kwamba this boy ame lost. Na sio kwa sababu ni mwimbaji mbaya, hawezi kutunga, bali ile genre imesha change. The genre has changed, ile style, what to play has gone. Na wanamuziki sasa hivi hawako kama zamani. Unaweza kwenda kwenye stage mchafu, Umevaa mabuti yako hajapigwa rangi, unasema ndo kusema kwamba ndo nini ile wanasema ni undava. No, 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 it's not like that. Unaona vijana wetu wanavaa nguo brand very expensive, kina Rayvanny. Rayvanny unajua ni mwanamuziki mmoja anaongoza kwa kuvaa vizuri Tanzania. Anavaa vile vitu vyenyewe, Maluvu, yani Louis Vuitton, Pierre Cardin, Issey Miyake, mavitu kama hayo, umesikia Masaka, Makasamodo, ndio vitu wanavaa. Sasa vitu kama vile zile nguo zisikie hivyo hivyo. Unaenda kuuza jacket huko Ulaya unaambiwa dola 7,000. Kama ile unaingia nao Kofi Dar es Salaam. Sasa wewe dola 7,000 umepewa dola 2,000 utanunua. Kwa hiyo inabidi utumie akili sana ufike hapo. Kwa hiyo tumefika mahala ambapo wanamuziki wetu wengine wameenda juu sana. Nachomuomba Mungu ajalie waendelee kubadilika na kufika katika hatua ambayo watatubeba zaidi. Umenielewa? Kutubeba zaidi ni kwamba waanze kugusa charts. Let's say za Billboard. Let's say, maanake Billboard ni miji miwili tu. Ukishika New York, shika London, you've got the word. Kwa mfano, chukua Andrea Bocelli, alifanya nyimbo moja ambayo ina miaka zaidi ya 600, inaitwa Quizás means perhaps. Se porquendo, porquendo, que cuando coi monondre, tu siempre me responde, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días, y yo desesperando, y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo tiempo pensando. Umeona inamalizia na yani na ile sharp note ambapo watu wanacheza. Sasa unakuta yule kaimba ile nyimbo akiwa anamtumia guitarist Lobo, the number one guitarist in the world today. Akamtumia mpiga violin ambaye ni Mrusi, number one player. Alivyofika kwenye show za Amerika, Jennifer Lopez, kwa sababu ile nyimbo ni Kireno, kaambia wanaomba na mimi. Akamkaribisha.
Nakumbuka.
Na Andrea Bocelli ni kipofu. Akamkaribisha. Anamwambia napenda perform zako kwenye studio, akaimba. Ile nyimbo ilipotoka tu ikawa number 1 katika Billboard. Haijawahi kuingia nyimbo classic. Hata Julio, hata Placido Domingo hajawahi kuweka nyimbo hiyo. Hata marehemu Joe Valaki hajawahi kufika huko. Ile nyimbo imekaa juu miezi 6. Do you know how much money is that? Hata kama nyimbo ya Bongo Flava moja itaingia top 500 katika Billboard, tutaenda mbali. Tuombe Mungu atufanye ili waweze kufika huko. Najua atafika, ni vijana. Vijana wana mentality ya kujifunza.
Okay. Lately umempoteza Maunda.
Yeah.
Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na ampe janna.
Yeah.
Understanding yangu mimi tena narudi ni kwamba tofauti yako wewe kama mzazi na wazazi wengine kwa watoto wao ni kwamba wewe una ukaribu sana na watoto wako, ukaribu kabisa yani.
Yeah.
Unaendeleaje?
Niko vizuri kwa sababu nini? Nilimwomba tu Mungu kitu kimoja kwamba nijalie sasa uwezo baada ya kuongea na Soudy Brown. Nikajua saa ile ile kwamba Maunda is gone. Kabla hata sijathibitishiwa na Banana, lakini kila Soudy Brown kinipigia na message fahamu. Mpaka Banana kunipigia, yes, nimeenda hospitali. My sister is gone. Nikamwambia it's the will of Allah. Wa inna lillahi ilaihi wa inna ilaihi rajiun. Ikanipiga katika yani ile gelo nipige ilikuwa sio kawaida. Lakini nikawa najiuliza, I was not expecting, what was I not expecting? Kwa sababu maisha yetu salama, tunapokuwa tuko hai, kuna sehemu fulani unaweza kufa anytime. Umeelewa? Kifo kinaenda na uhai. Kwa hiyo vitu hivi vipo. Kwa hiyo kukubali ni ngumu, lakini nimekubali. Kwa sababu kullu nafsi dhaikal maut, hakuna atakayebaki. Lakini ilinuia vigumu. Sasa ukiuliza sana usiku unapata wahi, unaulizwa whom did you want to die? Na ukitaja jina unakufa mwenyewe. Eh?
Pole.
Asante sana.
Na Mwenyezi Mungu atazidi kufanyia wepesi inshallah.
Amen. Niko fine.
Nataka tu tumalizie kwenye swala moja dogo ambalo pengine mwenzetu ulifundishwa wakati uko jeshini, la uzalendo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kupenda vya kwetu
Nchi yako.
na kupenda vya kwetu.
Yeah.
Na hiyo inakuja kutokana na kikosi ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kutafuta pengine mdundo ili tuwe na identity yetu.
Yeah. Yeah.
Karibuni hapa kumekuwa kuna uvamizi kwenye kutafuta kutoka kwenye mziki.
Yeah.
Nazungumzia fani yako ambayo umekuwa ukiifanya miaka nenda miaka rudi.
Yeah, yeah.
Sijui nyinyi mlivyokuwa mnakuwa wakati mko juu, kama kulikuwa kuna kelele za kwamba hawa jamaa wa Kongo, kama ambavyo sasa hivi zipo kelele za kwamba hawa jamaa wa Nigeria au hawa jamaa wa South Africa.
Yeah.
Kulikuwa kuna hiyo, kwa hiyo pengine hatutaki kustaajabu sasa hivi tukisema kwamba
No, inawezekana ilikuwepo, lakini Mwalimu Nyerere alikuwa stout. Mtu mmoja msimama na misimamo. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema hivi: wewe Mtanzania na weusi ulionao, ukimbagua mtu yote mgeni aliyokuwa hapa, wewe kaburu. Yaani huo utakapofanya, piga ua. Ukimbagua mtu yoyote mgeni aliyoko Tanzania, wewe ni kaburu. Kwa sababu kuna watu wanaodili na wageni ni immigration. Kujua huyu mgeni hapa yuko kihalali. Kama mgeni yupo kihalali, pays the dues, ana permit ya kufanya kazi, you don't have to care, you don't have to worry. Tanzania ni nchi ya maziwa na asali. Watu wa mashariki ya Kongo wamekuwa wakiuawa sana kutokana na madini yao, kutoka kaskazini Isiolo mpaka kusini huku Shaba. Watu wanakufa kila siku, wanauawa kwa ajili ya madini, kupelekwa kwenye machimbo kwa nguvu. Umesikia? Sasa watu wanakimbia kwa sababu moja, wale watu wote wa mashariki ambao walikuwa wanasema na bibi yangu alikuwa Mkongo, wale watu wote wa huku walikuwa ni nani? Wanaongea Kiswahili. Kwa sababu kabla ya Tiputipu Waarabu walikuwa wanaenda kufuata meno ya tembo. Na hakukuwa Mkongo wakati huo. Kulikuwa hamna borders. There was no borders miaka ile wazazi wetu wanavuka kuja. Sasa hivi ndio kuna border, ndio maana unaona hawa wa Kongo, sisi wa Tanganyika. Wakishaondoka wale, tutabakia hawa Wachaga wamekuja kujenga Kigoma, wahame. Fukuza hao. Kwa sababu kilichotokea German kwa Adolf Hitler, aliona kwamba wakati akiwa kwa mpumbavu yeye, akawa anaona biashara zote mjini zimeshikwa na Wayahudi. Akaona hapo kuna siku ya kuwaua wote. Na ndio maana alipanda panda kwenye pati, akaja akaanzisha vita ile, akawaua milioni 6. Kwa maana hiyo Wayahudi wote walikuwa kule walikufa. Watu milioni 6 sio mchezo. Na ndio maana leo ukienda Uyahudi, hata ukifika pale, ukienda ukafika kabisa penyewe pale Kanani, unaona watu wana macho ya blue, nywele za blondi. Yaani unaona watu wa mataifa yote wako pale.
so unataka kutuambia hatuna haki ya kusema kwamba huu sio mziki wetu, huu ni mziki wetu kwa sababu sote ni Waafrika.
Swala lilotakiwa sisi, tulitakiwa kifupi ninavyofahamu, tulitakiwa tuwe na muziki wa East Africa. Kwa sababu unaposema muziki wa Nigeria, kwa sababu wale masuperstar wote wametoka Nigeria. Lakini ule muziki ni wa Afrika Magharibi. Zamani kabisa kulikuwa na bendi inaitwa Bembea Guinea. Rais Ahmed Sekou Toure aliweka kabisa culture troupe pale Ikulu, alikuwa anakaa naye. Walikuweko mahiri kule Ghana wa kupiga kina Baba Tunde wanapiga ile nini kora. Wale ni watu maarufu sana Ulaya. Hapa kwetu alikuweko huko Zawose, hapa Bagamoyo. Alikupaka akapewa dokta na wazungu kwa ajili ya kupiga ile rimba lake, alafu anaimba sauti yake inatoka mbili. Kwa kweli ile sauti imekatika sana, poimba inatoka octave na chini. Yaani wazungu akaona ile ni magic. Kwa hiyo sasa siku moja nikamuuliza, sio unafanya sasa, mimi nikishajua kesho naingia kwenye stage, nimuuliza, mimi ni mkorofi sana. Sasa mimi nafahamu mazoezi sana ndani, napiga kelele sana chumbani kwangu, sauti inakata. Asubuhi sasa toka mbili. Jamaa akapewa dokta kwamba ni mtu wa pekee ambaye anaweza kuimba octave na sauti ya tatu ya chini. Na ni kweli mahiri, na watoto wake wanafanya kazi Ulaya sana. Tunapaswa kuwa na mrindimo ambao utatanabaisha sana. Ngoja nikupe mfano. Meja juzi alisema aliombwa afanye kazi na mwanamuziki mmoja mkubwa wa Tanzania, Meja wa Kenya.
Nani? Ndiyo.
Meja alivyoombwa akasema nimekubali. Ikapelekwa material. Material ilipofika akasema hii mbona amapiano, nipigie nionyeshe, nataka flavor, bongo flavor, kwa sababu bongo flavor inaendana na genge. Umesikia? Kwa sababu bongo flavor inaendana na genge, kwa sababu genge ilitoka ubavuni mwa bongo flavor ile ile ya P-Funk, Matais, sijui Matais. Sasa akasema mbona tufanye hii, kama bila hiyo mimi sitaki wa mapiano. Sio mbaya sisi kupiga muziki unafanana na Afrika na Nigeria, ni Afrika, lakini tunataka wanamuziki wetu wapate awards kama zamani. Yeah.
Mi nikushukuru sana.
Asante, asante sana.
I wish tungeweza kuongea mpaka kesho kutwa. Lakini
Utachagua yale yanayokufaa.
asante sana.
Fine.
Okay.
Asante.
Haya.
Hebu ni keki yangu leta kule.
Keki yako iko na hii hapa nyingine.
Leta kule. Oh, hiyo itanifungia.
Asante sana kwa kuangalia. Asante kwa Mzee Zahir Ally Zorro, bila shaka ambayo ameyasema yatakuwa yana kitu ndani yake. Kwa niaba ya kila mtu ndani tunakushukuru sana. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,